Kwa siku ya pili mfululizo, mpasuaji mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor aliongoza shughuli ya uchunguzi. Mara hii katika hifadhi ya maiti ya City, upasuaji ukifanyiwa mwili wa Maryanne Ngumbu, msichana aliyepatikana ameuawa pamoja na Chris Msando. Familia yake ikifika kushuhudia upasuaji huo ambao pia uliangaziwa na maafisa wa kitengo cha upelelezi. Kulingana na Oduor, msichana huyo alinyongwa kutumia kamba, kwani licha ya mishipa yake kuonekana kubanwa, alikuwa na alama ya kamba shingoni. Tukio linalosaidia kuchambua wauaji wawili hao, kwani waliwatoa uhai kwa sampuli moja, ila Msando alinyongwa kutumia mkono badala ya kamba. Haya yanajiri huku Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet akifichua kuwa watu watatu zaidi walitiwa nguvuni hapo jana.
We have taken statements from 6 individuals, and there are 4 other persons of interest whom we are looking for.
Miongoni mwa wanne hao ni mwanamke aliyenaswa na kamera za CCTV akiwa kwenye gari la Msando alipokuwa katika barabara ya Mombasa usiku huo, sawia na mwanamume aliyenaswa na kamera za CCTV akiandamana naye katika eneo la burudani la Club 7 kwenye barabara ya Koinange na baadaye kuondoka. Huku wapelelezi wakiwa tayari wameshabainisha ni wapi na ni vipi wawili hao walivyofariki, swali la ni nani aliyewaua na ni kwa nini lingali kujibiwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.